Noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa Perfect Msela Makini, I hope uko fresh. Karibu sana, hii inaitwa Furaha Updates na hapa nataka nikupe story moja kali sana ambayo pengine hujakutana nayo sehemu yoyote. Unajua kiuhalisia na kisaikolojia mwanamke ni mtu ambaye anahitaji kusifiwa tu muda wote. Yani ukimsifia yeye anajiona bora, anajisikia raha. Kwa hiyo ni tendo ambalo linahitajika kufanyika mara kwa mara kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya Madee baada ya kutoa video yake inayoitwa Pazuri. Humo kwenye Pazuri bana, Madee amefanya kumsifia msichana mzuri, anamwambia kwamba yani design fulani, unajua kumsifia mwanamke ndio kitu ambacho amekifanya Madee katika hii nyimbo ya Pazuri. Sasa hii nyimbo ya Pazuri imekuwa na kamzozo fulani ambako kamezua mtafaruku fulani ambao watu wanaleta maswali mengi sana kwenye upande wa comments. Ukisikiliza hii vizuri nyimbo ni kama vile kuna lugha ambayo kidogo ni tata. Sasa Madee yeye ameweza kuwajibu watu kutokana na hayo maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba hii nyimbo mbona kama ina kautata, lugha ambazo zimetumika katika hii nyimbo mbona kama ni lugha fulani ngumu, yani unajua zile, kwa sababu ukisikiliza tu mwenyewe hii nyimbo kweli Pazuri. Sasa nataka nikusomee comments za baadhi ya watu kipindi Madee ameposti kwenye Instagram yake kivideo clip kidogo, na kuna maelezo kidogo akaweza kuyatoa pale ili aweke clear kutokana na maswali ya watu ambao walikuwa wakijiuliza. Maana kwenye hii nyimbo pia kuna mwanadada ambaye ameweza kuimba na Madee ambaye anaitwa Caren Simba. Kidogo sasa hapo ndio ikawa maswali yakawa yamezidi kuwa mengi zaidi. Sasa mimi naenda kukusomea hapa. Sasa alivyoposti post yake ya kwanza ya video ya hii nyimbo ya Pazuri akaandika hivi: kiwanda chetu cha Bongo Flava kwa muda mrefu sana kinakosa wanamziki wa kike. Akaendelea akaandika, kwa haraka haraka hawafiki 10. Hapa nazungumzia wale ambao wapo kwenye listi A. Ni jukumu letu sisi wenye nafasi kuwaamsha huko walipo, watoke, wasogee, waingie studio, waonyeshe dunia kile walichonacho. Leo Boxing Day, na hii ndiyo zawadi yetu kwenu, mimi na Caren Simba. Enjoy. Akaweka hashtag Pazuri, akaandika linki ipo juu hapo. Sasa kwenye comment baada ya hii post ya kwanza hii video yake ya Pazuri, akaja chini hapa kuna comment baadhi. Kuna huyu hapa Irene Paul ameandika Mungu wangu, akamtagi Roma hapa, alafu akaandika Roma upo wapi? Kwa nini umemwacha lakini nasikia wo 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 tu. Huyo ni Irene Paul. Lakini Madee pia akaja pia akareply chini hapa akaandika wewe na huyo zi wako wa Marekani hamna akili. Tuachane na hiyo post, tuje kwenye hii post ya pili ya video yake pia ya hii nyimbo ya Pazuri. Aliandika I know you miss me, please call me. Link ipo kwenye bio. Hii alikuwa anajaribu kupromote nyimbo yake ya Pazuri. Lakini hii post yake ya tatu ya video kidogo ndio ilikuwa na maswali mengi. Baada ya kupata maswali, yeye mwenyewe inaonekana alipata maswali na kuchallenjiwa na kupigiwa simu kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ameandika hapa. Aliandika hivi: nimepigiwa simu sana na DJs, presenter, blogs, wanauliza kama wanaweza kucheza huu wimbo kwenye vituo vyao. Jibu ni yes. Now unaweza kucheza cause ule uliokuwa na shida ya lile neno tumetoa, na pia tumechange title, so now unaitwa Pazuri, sio lile jina la mwanzo. Oya, akawatagi hapa baadhi ya ma DJ na akaendelea chini akaandika, akawatag ma DJs hapa, akaandika kibao kina ruksa ya muhuri wa BASATA. Afu akaendelea kutag ma DJs ambao pengine ndo walikuwa wanampigia simu ama ndo walikuwa wanaulizia kuhusiana na hiyo ngoma inaweza kuchezwa ama namna gani. Sasa kwenye hii hapa posti kuna baadhi pia ya comment ambazo nitakusomea hapa. Kuna huyu hapa Baba Levo amecomment akaandika unamtafuta cha mdomoni mzee mapana. Kuna huyu hapa anaitwa Carlos Mastermind ameandika still hot mzee wangu, meneja nimepitisha. Madee akaja hapa akareply akaandika nakuja then tunaenda. Kuna huyu hapa Don Fumbwe ameandika yani hapo ndio, akaandika yani hapo ndio umeedit. Kuna hapa kuna Kasimu Mganga ameandika mimi najiimbia mwenyewe. Kuna huyu hapa Dude Bongo ameandika Amadi, alafu Madee pia akaja ka reply kwa chini akaandika Dude. Hizo ni baadhi za comments ambazo zilikuwa zinamfuata Madee kutokana na kile ambacho amekiandika pale juu kwamba nyimbo inaweza ikapigwa sehemu yoyote, maana ile nyimbo ambayo ilikuwa kidogo ina neno lenye utata wametoa na wamebadilisha hadi jina ya nyimbo. Kwa hiyo ni nyimbo ni ruksa kupiga sehemu yoyote, kwa maana amesema mwenyewe hapo ina muhuri wa BASATA. Sasa post yake ya mwisho Madee kuipost leo kidogo sasa ndio imeanza kuzua mtafaruku. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi kwamba Madee na Caren Simba kwani inakuwaje? Japokuwa ndio tumeona wamefanya ngoma, mwisho siku mbona kama inakuwa kama design fulani kama wapo kwenye love. Unajua kama tunajua Madee ni mtu ambaye ana familia. Kwa hiyo sasa hapa sasa Madee nahisi ndo ameweka clear kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Caren Simba. Ameandika kwamba kwenye orodha yangu ya wanawake wazuri 2023 huyu anashika namba 1. Mzuri, mrembo, mtundu.
Na kichwani pia zipo. Oh, nimesahau. Na anajua pia kuimba kuliko wengine. Afu akaweka hashtag pazuri. Sasa hapa pia napo kuna comments ambazo nitakusomea hapa za washikaji ambao wameenda tena kwa Madee. Huyu anaitwa Sudi Brown. Yeye ameandika unajimaliza tu, afu akaweka kiemoji fulani cha kukonyeza. Madee akareply akaandika tulia wewe huna ujualo. Sasa kuna hii hapa comments ya Caren Simba mwenyewe, yeye hajaongea sana, ameweka tu emoji ya kushukuru na emoji ya makopa kopa fulani hivi kama unavyoona hapo. Kwa hiyo labda yale maswali ambao watu walikuwa wakijiuliza kwamba Madee na Caren Simba ni watu ambao labda wapo kwenye mahusiano, nahisi Madee hapo atakuwa amewajibu vizuri kabisa. Na wale waliokuwa wanajiuliza kuhusiana na swala la kwamba mziki wa Madee tuupige ama tusiupige, nahisi pia Madee ameweza kuwajibu vizuri kabisa. Mimi naitwa The Perfect, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Inaitwa Furaha Update. Tukutane next time. Bye bye.